Simba ni klabu kubwa sana, lazima tujithamini wana Simba. Thamani yetu ndio hiyo. Haiwezekani inazinduliwa jezi kila mtu kakaa huko, mara mwingine ana masizi ya mkaa, mwingine katoka gereji, hata kama ni kazi, sio kama anadharau, lakini kuna heshima yake. Hata unavyoenda Ikulu kwa Mheshimiwa Rais, huwezi kuvaa suruali ya kacha au huwezi kuvaa pensi, huo ndio kweli. Hata ukienda kwenye sehemu ya ibada huwezi kuvaa fulana ambayo imekubadabada au uvae suruali ya kacha, lazima uvae vizuri, unaenda sehemu ya ibada. Kwa hiyo kwa thamani yetu niwapongeze tena klabu ya Simba, wamefanya kitu sahihi sana. Ndio nataka yani kwa hiyo 250,000 ina maana package hiyo ina mpaka mgeni rasmi mtendaji mkubwa. Sasa wewe ndivyo vitu vya raha bwana hivyo.
Na hapo ukitaja malegend wa Afrika si unafahamu?
Hiyo raha, na malegend wote wa Afrika hii wanajua Simba Sports Club. Kwa mfano legend Samuel Phillips Eto'o alitupa ushauri na alimwambia Pape Ousmane Sakho, nenda Simba Sports Club, na ndio klabu kubwa. Sasa unapozungumzia ma legend ukose kumtaja Samuel Phillips Eto'o, mwamba kweli kweli, lakini alimwambia Pape Ousmane Sakho, nenda ukanda wa CECAFA Afrika Mashariki na Kati, kuna nchi inaitwa Tanzania, kuna Simba Sports Club, ubaya ubwela. Na kweli Pape Ousmane Sakho kaja, mwisho wa siku kaenda mpaka Ulaya.
Yes, bwana Shabani, mambo ni aje kaka?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Uko vizuri?
Buheri wa afya, Mwenyezi Mungu ametupa afya, basi tunamshukuru yeye Allah ndio kila jambo.
Ndio bwana, tarehe 27 rasmi vazi la mnyama la msimu wa 25 26 ikitajwa kwamba ndio siku ambayo uzi unakwenda kutangazwa ama kutambulishwa rasmi na bei elekezi pia imeshakuwa wazi. Hili mnalipokeaje kwanza wana Simba?
Sisi tulikuwa tunasubiri tu, sema kuna watu walikuwa wana maneno yao yake, kila mtu anasema lake, lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza klabu ya Simba na niwapongeze kwa sababu viongozi wetu wanaonekana safari hii wana uweledi mkubwa sana katika uongozi wao. Kila wanachotabiri watu hakiwi kama vile wanavyotabiri. Walisema Simba Day tarehe 7 imekuwa tarehe 10. Kwanza kwenye usajili walianza tumepola, kumbe wanaenda kujipola wenyewe. Yaani kama unavyoona mtu anajibia hela, atoa mfuko huu anaweka mfuko huu, kumbe watu usajili wao uko tofauti. Wamemaliza hapo, wamesema Simba Day tarehe 7, wametangaza tarehe 10. Uzinduzi wa jezi tarehe 25, kumbe tarehe 27. Kwa hiyo Simba hela ya kusajili hawana, watu wamesajili wachezaji wazuri tena wa maana kuliko hata hao magarasa waliochukua watu wengine. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wangu, lakini la pili tumwambie Jerry, siko nasubiri jezi. Yaani hela ishakuwa kwenye vibubu imejaa. Ila yeye ndio tunaona kama anasherehesha jezi. Na akitoa hizo jezi sio tunaenda yani siku ya kuzindua tarehe 27 zitakuwa zinagombewa kama vile anagawa bure. Kwa hiyo mimi nimwambie Jerry amefika sehemu sahihi na watu watanunua jezi. Hatuna mteremko wa jezi ya bure. Lakini nichukue nafasi hii kuipa thamani jezi ya klabu ya Simba na kuiona thamani ya klabu ya Simba iko wapi. Leo jezi yetu inaenda kuzinduliwa ukumbi wa Superdome Masaki.
Masaki.
Na uzinduzi huo unaenda kufanyika, huwezi kuingia, lazima ulipie katika uzinduzi. Gharama ya kulipia 250,000. Niwapongeze, Simba ni klabu kubwa sana. Lazima tujithamini wana Simba. Thamani yetu ndio hiyo. Haiwezekani inazinduliwa jezi kila mtu kakaa huko, mara mwingine ana masizi ya mkaa, mwingine katoka gereji, hata kama ni kazi, sio kama anadharau, lakini kuna heshima yake. Hata unavyoenda Ikulu kwa Mheshimiwa Rais, huwezi kuvaa suruali ya kacha au huwezi kuvaa pensi, huo ndio kweli. Hata ukienda kwenye sehemu ya ibada huwezi kuvaa fulana ambayo imekubadabada au uvae suruali ya kacha, lazima uvae vizuri, unaenda sehemu ya ibada. Kwa hiyo kwa thamani yetu niwapongeze tena klabu ya Simba, wamefanya kitu sahihi sana cha kusema kwamba ukienda kwenye uzinduzi, ili uwe wa kwanza kuiona jezi ya klabu yako ya Simba unalipia 250,000. Ndani ya 250,000 ndani kuna package ina jezi tatu, utapata chakula, utawaona wasanii, utaingia mule kwa heshima. Hela si kitu, heshima ndio kila kitu time. Kwa sababu unaenda kuwa na hela lakini heshima huna. Sawa, na kama hela ndio inafanya mambo mengi, lakini heshima ya kwenda kwamba unaenda kuona uzinduzi wa klabu yako ya Simba, tena inazinduliwa jezi iliyokuwa bora katika ukanda huu wa Afrika, lazima ujidai. Jamani, uwezo tu. Lakini mimi binafsi wallahi lazimu kuanzia sasa niliweka hela ya kibubu kwa sababu ya jezi. Jezi zangu mbili, nyekundu na nyeupe, nyumbani na ugenini.
Ya blue ningefanya mipango baadaye. Naanza kwenda resi nipate hela ya kwenda katika huo uzinduzi.
Hutaki kukosa burudani ambayo imeandaliwa kwa ajili ya uzinduzi.
Naenda kwa sababu mwenyewe niende kushuhudia wa kwanza ili nipate jezi tatu. Maana nimesikia unapewa tatu. Unapewa nyekundu, unapewa nyeupe, unapewa na blue. Kwa hiyo lazima niende. Kwa hiyo hapa naanza kuchanga hapa. Nachanga. Hela nilokuwa nayo ni ya jezi mbili, sema ukweli. 90,000 si 45. Nataka niongezee hii hela ifike 250,000 na mimi niende nikashuhudie hilo tukio. Yaani kama nitakosa, kwa kusema kweli roho yangu itakuwa iliziki. Nizungumze kweli kutoka moyoni. Kwa sababu tukio muhimu na tukio la klabu ambayo iko kwenye nafsi yangu. Kwa hiyo nikiingia hiyo hela, yani naona kama vile yani nimeenda kutoa sadaka tu inshallah, kwa sababu kile kitu kiko katika nafsi yangu. Kwa hiyo jamani, mpaka sasa hivi mimi hela nilokuwa nayo ya jezi mbili 90,000, ila nataka niongeze ifike 250,000 nikashuhudie mwenyewe jezi kabla wengine hawajaona kwenye mtandao.
Kabla wengine hawajaona, hapo hapo kuna mgeni rasmi, semaji anasema kwamba kuna nguli wa soka barani Afrika ambayo tamleta kwa ajili ya kuja kuishika jezi ya mnyama kwa mara ya kwanza.
Ndio nataka yani kwenye ile 250,000 ina maana package hiyo ina mpaka mgeni rasmi, mchezaji mkubwa. Sasa wewe ndivyo vitu vya raha bwana hivyo.
Na hapo ukitaja malegend wa Afrika si unafahamu?
Hiyo raha, na malegend wote wa Afrika hii wanajua Simba Sports Club. Kwa mfano legend Samuel Phillips Eto'o alitupa ushauri na alimwambia Pape Ousmane Sakho, nenda Simba Sports Club, na ndio klabu kubwa. Sasa unapozungumzia ma legend ukose kumtaja Samuel Phillips Eto'o, mwamba kweli kweli, lakini alimwambia Pape Ousmane Sakho, nenda ukanda wa CECAFA Afrika Mashariki na Kati, kuna nchi inaitwa Tanzania, kuna Simba Sports Club, ubaya ubwela. Na kweli Pape Ousmane Sakho kaja, mwisho wa siku kaenda mpaka Ulaya, sasa hivi yuko lake Raja hapa. Kwa hiyo mimi niseme tu natamani kwenda katika huo uzinduzi, na ile 90 yangu nataka niungeunge ifike 250,000 niende nikashuhudie kwa macho yangu.
Hutaki kuikosa.
Ahlan wa sahlan. Yani bila, yani nikikosa nafsi yangu itakuwa haitolizia. Jamani, niseme kweli, nitapambana kwa hali na mali. Nikikosa hiyo hela, msiponiona ndugu yenu da, mjue basi roho yangu haitolizika. Ila nataka niende katika huo uzinduzi. Niende nikaangalie uzi ambao utatetemesha. Maana kuna watu walishatengeneza vijora vyao, wameona ile mazoezi tu, wamerudi tena China. Ngoma imetoka Italy baba, Ulaya hiyo.
Semaji anasema watu watazimia.
Ngoma imetoka Italy, sio China.
Watu watazimia.
Wachina wapo, kuna jezi jamaa zetu wengine watengeneza hapa hapa. Wachina sio wako Tanzania hapa. Wana viwanda Mkuranga. Kuna watu jezi yao wanatengenezwa Mkuranga hapa. Sio jezi yetu imetengenezwa Italy.
Ya dora.
Ulaya kwa wazungu. Unapotaja Ulaya lazima umtaje na Mtaliano, wazee wa kujichola. Kwa hiyo na sisi jezi yetu safari inatoka Italy. Sio China kwamba China wa China wa Mkuranga Kisemvule Gongo la Mboto. Hakuna, sisi tumetengeneza chuma Italy. Kwa hiyo jezi ya Italy ikikaa mwilini, yaani hata kama una njaa pale siku ya Simba Day, wewe unakunywa maji.
Unakushia maji umeshiba.
Unakunywa maji tu kwa huo, yaani huo uzi, yani wewe unakunywa maji tu, una wasiwasi. Kwa hiyo yani leo nimejisikia furaha sana.